ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي يحب المسلمين المتحدين المتضامين. الحمد لله الذي يحب المسلمين المتحدين المتضامنين ويبغض المتفرقين المتنابذين. سبحانه يقص الحق وهو خير الفاصلين. وأشهد أن لا إله إلا الله دعا أهل طاعته إلى الاتحاد والوئام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نهى عن الفرقة والانقسام. اللهم صل وسلم على محمد وآله وأصحابه الذين ألف الله بين قلوبهم بكلمة الإسلام، فاتفقت كلمتهم وتوحدت قيادتهم، فانتصروا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين، فرضي الله عنهم أجمعين. وبعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Ndugu katika imani, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake kwa ujumla, Allah awawie radhi. Awali ya yote nawahusia pamoja na kihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mnaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah na mnene maneno yaliyo mazuri. Tukinena yaliyo mazuri, Allah anasema yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza mambo yetu, si kutengeneza tu, wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atatusamehe makosa yetu. Ummat al-Islam, unwani ya khutba yetu ya leo kama ifuatavyo: siri ya nguvu ya umma upo katika umoja. Sirru quwwati al-umma fil ittihad, siri ya nguvu ya umma upo katika umoja. Ummat al-Islam, historia yetu ambayo iliyotukuka inatukumbusha na kutueleza pale ambapo walipokuwa wamoja, umoja ambao uliojengwa na ikhlas, walilifikisha gurudumu mbele. Uislamu ulifika mbali sana kwa umoja wao, umoja ambao ulikuwa ndani yake una ikhlas, sio umoja wa kinafiki. Ukirudi kusoma katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa pamoja na akalingania umoja, Uislamu ulifika mbali sana.
Si wakati wake yeye tu mtume pekee, bali hata gurudumu hilo walipolishika masahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Uislamu ulikuwa ni tishio katika ardhi hii. Sio maana ya tishio kama Uislamu ulikuwa ni katili kama wengi wanavyofasiri. Hasha wa kalla. Uislamu, yule ambaye aliyetaka kuhurumiwa, yule aliyetaka kuwa na maisha mazuri, wote hao kwa ujumla walihitaji wawe chini ya kivuli cha Uislamu. Walisikia na wakaelewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa aina gani katika ardhi hii. Ndipo utaposoma katika Hijjatul Wadaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anatoa khutba yake ya kuaga, alieleza mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo ambayo aliyoyaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitaka tuwe wamoja ili tuwe na nguvu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kila jambo ambalo litaashiria kututenga, kutuparaganyisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kabisa. Alikataza mtu kujifakharisha na rangi alionayo, awe mweusi au awe mwekundu au mweupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikataa hilo, na akaeleza dhahir shahir, akasema kullukum min Adam, nyote nyinyi mnatokana na Adam, wa Adamu min turab, na Adam alayhi salatu wassalam anatokana na mchanga. Hawezi akawa anajifaharisha mtu na kujitwaza na kujikweza, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu huyo atakuwa ni dhalili, bali udhalili aliyofananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha na Julan. Julani ni yule bimbilisa mavi. Akasema yule bimbilisa mavi, yule anabimbilisa kile choo, yule ni aazu kulikoni huyo mtu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam viashiria hivi alivikataza? Ili tuwe wamoja, tupate nguvu Waislamu. Lakini migogoro ambayo iliyokuwa ndani mwetu sisi Waislamu, sikwambii ndani ya familia za Waislamu, sikwambii ndani ya jamii ya Waislamu, sikwambii umma kwa ujumla, ndiyo iliyotoweka hapa na ikatufikisha hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaita Waislamu katika suratu Ali Imran aya 103, anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Hawa waliokuwa wakielezwa walikuwa ni Ansar, Ausi na Khazraji. Allah akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamanini na dini ya Allah wote. Kushikamana na dini bila ya umoja, ndugu zanguni, tutakuwa tunajidanganya katika umma huu, tutakuwa tunajidanganya katika zama hizi. Alafu akasema wala tafarraqu, Wala msifarikiane, msitofautiane katika maelezo yenu, kalima yenu iwe moja mbele ya adui. Umoja wenu uwe umoja bimaana, wala tafarraqu. Akawakumbusha Ausi na Khazraji. Kukumbushwa Ausi na Khazraji si kama wanakumbushwa Ausi na Khazraji, wa inama tunakumbushwa sisi, kwa sababu ujumbe umetufikia sisi. Akasema wadhkuru, kumbukeni nyinyi, ni'matallahi alaikum, neema ya Allah kwenu, idh kuntum a'daan, pindi mlipokuwa nyinyi ni maadui. Ausi na Khazraji walikuwa wao adatuhum wa daidanuhum wa da'buhum alqital, walikuwa ada yao na desturi yao na maisha yao vita. Allah anawakumbusha, kumbukeni neema hii pale ambapo Allah alafa baina qulubikum, Allah aliziunganisha nyoyo zenu. Lakini tuulizane, Allah aliziunganisha nyoyo za Ausi na Khazraj baada ya kuwa wao wenyewe walikataa kukubaliana, au aliwaunganisha baada ya kuona wao wenyewe wako tayari sasa kuungana kuwa wamoja na kuacha tofauti zao? Ndipo Allah akaleta neema zake na taufiki, alafa baina qulubihim. Huwezi kuamini, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, wakawa kwa neema ya Allah na kwa huruma ya Allah wakawa ni ndugu. Watu ambao walikuwa wanachinjana chinjana leo wako meza moja, wanajadili kitu kimoja, wanajadili kuupeleka Uislamu mbele. Ummat al-Islam, hizi ni habari Allah anatueleza. Kwa nini sisi leo kwa tofauti ambazo tunazo, kwa nini tusikae mezani tukazimaliza tukawa wamoja? Tunataka hawa ambao tutawarithisha Uislamu huu, tuwarithishe Uislamu wenye migogoro, nyumba fulani na nyumba fulani hawaongei, watu wa kundi fulani na kundi fulani hawasalimiani. Tunataka tuwarithishe hivyo, au tuwarithishe Uislamu ambao tayari tushakuwa ni watu mutahabina, watu ambao tulopendana? Au tunataka kitu gani ndugu zanguni? Nadhani sote hapa tukiulizana jibu litakuwa tunataka tuwarithishe Uislamu wakiona watoto wetu sisi wenyewe tunaongea na kupendana. Lakini mpaka napanda katika membari hii leo kuna jamii hazisalimiani, bali kuna watu kwa watu hawasalimiani, bali ndugu kwa ndugu waliozaliwa tumbo moja wala hawahurumiani. Ndugu mmoja akisikia mwingine amepatwa na matatizo, yeye kwake furaha. Uislamu wa wapi ndugu zanguni? Hivi tutakuwa na nguvu kweli kweli jamani? Tutakuwa na nguvu kuupeleka Uislamu, kuutoa mtaa wa kwanza kuupeleka mtaa wa pili? Hasha wakalla. Na sisi tutakuwa masul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama hatukuwa wamoja, kwa sababu siri ya nguvu ya umma ni umoja. Ndugu zanguni, tusidanganyane, tusidanganyane. Lazima kidole hiki na kidole hiki kikiwa pamoja ndipo kitaweza kufanya mambo, lakini hiki peke yake kama akikuungana na hiki, tutarajie maumivu na masikitiko tu ndugu zanguni. Ummat al-Islam, hakika umoja una faida kubwa kabisa. Allah anaeleza tena katika suratu Ali Imran aya ya 101, anasema waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, hakika Yule ambaye au wale ambao watakayeungana wakawa wamoja kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya rangi tu. Maanake leo kuna watu wamoja, lakini kwa sababu ya rangi moja, kwa sababu wametoka sehemu moja, wametoka kijiji kimoja, wameungana kwa hilo tu. La, iwe tuungane kwa ajili ya Uislamu kutuuma, kuupeleka mbele. Allah anasema faqad hudiya ila siratin mustaqim, basi mtu huyo au watu hao watakuwa wameshaongozwa katika njia iliyonyooka, bimaana Uislamu. Kwa kweli migogoro ambayo tunayo sisi Waislamu leo haitotusaidia, haitotoa tija nzuri kwetu, bali tutakuwa ni watu dhoofu, na kila mipango yetu tukiipanga, mipango itakuwa sio mipango endelevu. Itaonekana mwanzoni ina nguvu, lakini mbele kila tutapiga hatua mipango itakuwa inafanyaje? Inavurugika, kwa sababu si wamoja wa ikhlas. Ndio unaona mipango mingi ambayo imepangwa na Waislamu leo, mwanzoni tu watu wanakuwa na shangwe na nderemo, lakini baada ya miaka fulani migogoro tayari ishaanza, ugomvi ushaanza, watu wanaonyeshana vidole, vikao havishi, matusi hayaishi midomoni mwa watu, kushtumiana, kutetana, kubughudhiana, kuchukiana, kukatana pande, kutosalimiana. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yote haya aliyakataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, anasema la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layali au fawqa thalath. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauelekea umma na kuwaambia na kuwaeleza na kuwaelekeza, la tabaghadu, msibughudhiane, wala tahasadu, wala msichukiane, wala tadabaru, wala msipeane nyongo, mkakatana pande, watu hawasalimiani, watu hawaambiani mipango, wala tadabaru. Bali alisema kunu wa kunu ibadallahi ikhwana, kuweni ni waja wa Allah, ndugu mliopendana, ili muendelee umoja wenu na nguvu yenu ifike mbali. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam kukamilisha maelezo yake akasema, wala yahillu limuslimin, wala haiwi halali bali ni haramu kwa Muislamu, an yahjura akhahu, kumuhama ndugu yake, fauqa thalathin, zaidi ya siku tatu. Lakini sisi tushahamana kwa muda gani? Miaka hii inakwenda toka watu wako vijana mpaka wanazeeka wasalimiani. Kweli ndio Uislamu ndugu zanguni? Na nguvu tutazipata vipi? Kwa hiyo ummat alislam, sirru quwwati lumma, siri ya nguvu ya umma fil ittihad, ipo ndani ya umoja. Kama si wamoja, basi tuelewe umma huu hautokuwa na nguvu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza tena katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'min lilmu'min kalbunyan, mu'min kwa ndugu yake mu'min akafananisha kama jengo moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apigi mifano ile ambayo mifano sisi ambayo hatuijui. Ndio maana moja ya wanawazuoni kuisema hadithi ile, tafuta elimu mpaka China, hadithi ile ni dhaifu wala haipo, kwa sababu Uchina haikuwepo. Ili iweje Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleze masahaba atafuteni elimu mpaka Uchina? Masahaba Uchina walikuwa hapajui, na Uchina haikuwako katika muda huo na zama hizo.
Vipi awaeleze kitu ambacho hawakijui? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mifano mingi katupigia sisi mifano kwa vitu ambavyo sisi tunavijua, bali wale ambao wa kwanza kuelezwa walikuwa moja kwa moja wanavitambua. Buniani walikuwa wanafahamu jengo wao, walikuwa sasa tena kuuliza buniani ni kitu gani? Kwa hiyo Mtume akasema almu'minu lilmu'min kalbunyan, kama jengo moja, yashuddu ba'dahu ba'dan, jengo lile linapeana nguvu lenyewe kwa wenyewe, nguvu haitoki pembeni, lenyewe kwa wenyewe. Nguzo ile itaipa nguvu nguzo hii, na nguzo hii itaipa nguzo nguvu hii. Ndio hivyo jengo linafanyaje? Jengo linasimama. Ummat alislam, leo tusitafute mchawi, sisi wenyewe ndio wachawi. Sisi wenyewe ndio ambao tunauvuruga Uislamu wetu. Lakini Uislamu uko baid katika yale mambo ambayo tunayoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, muallimul umma, kashaueleza umma tokea karne 15 zilizopita au 14. Kashaeleza. Ndio maana mwana wa chuoni mmoja alivyoangalia Waislamu wanatapatapa, lakini mafunzo yote yamejaa katika Qur'ani na Sunna. Ndipo akasema kalbaidai yaqtuluha dhama, wanavouawa kalbaida, kal'iri fil baida, kal'iri fil baidai yaqtuluha dhama walma'u fawqa dhuhuriha mahmulun. Waislamu wanavotapatapa leo kushika huku na kule kutafuta umoja katika vitu ambavyo wala mafunzo hamna. Kasema mfano wake ni kama msafara wa ngamia ukiuawa na kiu jangwani na maji wamebeba juu ya migongo yao. Sisi Waislamu tuna hazina tena kubwa kabisa, kubwa kabisa. Hao sio kwa Waislamu wakisoma mafunzo yetu wanayatamani, lakini dunia imewavamba dunia. Kwani Uislamu huu wa nani? Uislamu wa kila mtu, akisilimu mtu anaingia katika Uislamu. Lakini kwa sababu dunia imewavamba na si wa kweli katika maelezo yao, ndio maana wanatapatapa leo. Leo watu wanawahitaji Waislamu kuwa ndio viongozi, lakini wakiangalia Waislamu wenyewe hawaelewani maskini, hawawi wamoja maskini. Migogoro siku zote, ukisikia mikutano ya Uislamu ni hatari. Atakwambia mimi nilikoswa kitofali cha kichwa, mimi nilikoswa kiti cha kichwa, mimi nilifanya hivi, mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi. Kila mtu atakueleza. Bali mtu akipewa wewe bana uwe ndio kiongozi wa Waislamu, anasema kuongoza Waislamu bora uongoze kundi zima la wanyama, lakini sio kuongoza Waislamu. Ummat al-Islam, tujirekebishe. Kwa kweli migogoro na migongano itavunja nguvu yetu ambayo tunataka tuwe wamoja, tupeleke gurudumu Uislamu mbele. Allah anasema katika Suratul Anfal aya ya 46, anasema wa atiu Allaha wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake, wala tanaza'u fatafshalu, wala msiwe na migongano mkadhoofu, mkaparaganyika, mkatawanyika. Umoja wenu ambao mmeuanzisha tayari, mkawa ni watu wamoja na mnafanya mambo, lakini kwa sababu ya migongano mkaparaganyika. Watadhhaba rihukum, na ile nguvu yenu ikaenda kabisa. Wasbiru, kuweni na subra, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Ummat al-Islam, hakika utaposoma mafunzo ya Uislamu ni ghani, ni tajiri. Uislamu ni tajiri kwa mafunzo. Kila suluhisho ambalo tunalitaka liwe suluhu katika umma huu, rudi katika Qur'ani na Sunna, rudi katika Qur'ani na Sunna. Lakini pale ambapo tulipokataa kuwa Uislamu ndiyo yawe mafunzo sisi yetu ya Uislamu, ndipo leo tunakuwa vile kama vile watoto mayatima, hatuna hili wala lile.
Mpaka watu leo wanalaumu na kulaumu mambo mengi. Kila mtu kiongozi akija tunamlaumu, huyu kwa nini hausaidie Uislamu kule? Lakini inafika wakati anasema nimpe nani? Nimpe nani? Vitu vingi vya Waislamu havifiki kwa walengwa. Nimpe nani? Mtu akipewa kitu leo ndo chake, kishakuwa chake tayari, kimekuwa binafsi sasa, kashabinafsisha. Kweli ndugu zanguni? Si kweli. Turudi katika kitabu na sunna, tuone mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake anatueleza, ili nguvu hii tuiweke katika umoja sasa, itoe matunda. Matokeo yake hawa watoto ambao tunao, watoto wako, wajukuu zako, waje kuurithi Uislamu kwako, Uislamu ulio safi, asije kurithi migogoro. Wao wasije kuwa ni tatizo, wao waje kuwa ni suluhisho la haya mambo ambayo sisi tumeyaparaganyisha. Lakini tukiwa na migogoro, hakika ndugu zangu ni katika imani, Uislamu huu wataurithi hao watoto wetu na wajukuu zetu Uislamu wa hovyo kabisa, lakini chanzo kitakuwa chetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والبيان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي ألف بالإسلام بين قلوب المسلمين، وأشهد أن لا إله إلا الله أوجب الاتحاد وحرم التفرق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu katika imani, hakika thamani ya umoja, kuwa pamoja, kila mtu hawezi kuipinga na kila mtu anaitamani. Na utaporudi nyuma, kama nilivyoeleza katika hutuba yangu ya kwanza, ukirudi katika historia, maswahaba baada ya mtume kufa, kama wasingekuwa wamoja, Uislamu usingefika kwako na kwangu. Lakini kuwa wamoja kwa ikhlas, umoja wa ikhlas, gurudumu la Uislamu ukafika mbele, likafika mbele kabisa. Rudi kwa Abu Bakari ni Siddiq, rudi kwa Umar. Abu Bakar ndo aliyosimika mizizi, akamfungulia Mtume sala salam aliiweka, Abu Bakar akaiendeleza, akaiendeleza na akaisimika mizizi kwa Umar. Rudi katika Fathul Iraq, Umar alipoikomboa Iraki, Umar alipoikomboa Sham, Abu Bakar alipoikomboa Iraki, afwan, alipoikomboa Abu Bakar Iraki, akaikomboa Sham, akapambana na Wafursi na Warum. Nguvu mbili tishio zilikuwa katika ardhi hii, lakini Abu Bakr miaka 2 na miezi 3 na siku 10 aliweza kupambana na Fursi na Rum. Kama si moja kupambana na nguvu hizo sio mchezo, lakini umoja wao wa ikhlas waliweza kupambana na nguvu tishio katika ardhi hii. Sasa Abu Bakr ni Siddiq alimpa uongozi wa jeshi Khalid ibn al-Walid, ndio alikuwa kiongozi wa batalioni nzima ile ya Waislamu katika kuikomboa Sham chini ya Warumu. Umar ibn al-Khattab alipokamata Zimam, alipokamata Hatam, akamwenzua Khalid ibn al-Walid kuwa yeye ndo kamanda wa jeshi, akampa Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah. Katika kisa hiki tunajifunza namna walivyokuwa wamoja. Ningelikuwa mimi na wewe kuenzuliwa katika ukamanda wa jeshi, ndio ilikuwa ni zali linaanza hapo.
Na kitimtimu kinaanza hapo, kwa nini mimi nitimuliwe? Wakati Abubakar kasema wewe una khibra ya mapambano Khalid ibn al-Walid. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa na hikma ya kumwenzua nani? Ya kumwenzua Khalid ibn al-Walid. Na Khalid hakubisha kusema mimi nina uzoefu wa mapambano. Alirudi nyuma kwa Abu Ubaida akasema mimi nitakusikiliza na nitakutii. Hii ni nini? Huu ni umoja. Kama ingelikuwa si wamoja mabwana hawa, hapa kulikuwa na ugomvi mkubwa sana, tena bifu la hali ya juu. Lakini Khalid alijua kuwa Umar ni kiongozi wake, anapaswa amtii, na akamtii. Na alipofika jeshini akamuona Abu Ubaida ndiyo kamanda wa jeshi, akasema mimi nitakuwa nyuma yako, nitakutii, lengo ili gurudumu na umoja wetu ufike mbali, tupeleke Uislamu. Na kweli wakati wa Umar akaendeleza kuikomboa Iraki na Sham, na akaanzisha kukomboa Masri na sehemu zingine. Uislamu ukatambaa mpaka huku. Hawa watu walikuwa wamoja Waislamu. Na laiti watu hawa wasingekuwa wamoja, basi balaa lingeanzia hapo. Lakini Allah awairadhi hawa mabwana. Sisi tukiwataja hawa katika membari kama hizi huwa tunapata izza kuwataja hawa, lakini maal asaf akitokea mtu akiwatukana hawa, sisi tunapata shaka na Uislamu wake. Historia iliyotukuka kama hii, alafu unakuja kusema Umar kafanya nini katika ardhi hii, Abu Bakari amefanya nini katika hii? Huyu Omari, je, mnamsema Omari huyu sikijie Omari tu? Ummat alislam, rejea katika sifa kwanza hata kimaumbile ya Umar ibn al-Khattab. Hakuwa kijiomari, lilikuwa ni jiomari. Rudi urudi umwangalie Umar, alikuwa miraba 8 sio miraba 4. Alikuwa bimaana Umar ibn al-Khattab. Lakini na ubabe wake wote Umar ilikuwa ndani ya Uislamu, anakuwa ni mmoja na anakuwa mnyonge katika jambo hilo. Anaogopa hata kutoa kalima iwe sababu ya kufarikiana na kutengana, bali maneno yote yalikuwa yakizungumzwa ni maneno ya mapenzi na kukurubishana. Ummat alislam, tuwaige mabwana hawa ili mradi tuwaone namna gani walivyofikisha Uislamu katika umoja wao na nguvu yao. Lakini tukitaka mafunzo mengine ambayo sio nje ya Uislamu, yawe ndio mafunzo yetu sisi ya kutufanya sisi tuwe wamoja, mafunzo hayo yatakuwa ni feki, ndugu zangu, yatakuwa ni feki. Ndio maana harakati zetu zingi haziendi popote, nyingi haziendi popote, kwa sababu kwanza si wamoja, na tukiwa wamoja si umoja wa kweli, bali ni umoja wa kinafiki, umoja wa kimaslahi. Lakini tukiwa wamoja bimaana umoja wa ikhlas, Allah lazima alete taufiki katika hilo na aufanye Uislamu wetu uende mbali, ndugu zangu. Kwa hiyo tujirekebishe Waislamu, kama tulijikwaa na tukaanguka na tukakosea, sasa ni wakati wa kujirekebisha, kurudi sasa mezani, kutaka suluhu, bimaana tumekosea wapi na wapi tufanye na wapi na tufanye nini, tuelekee wapi. Hakika tuwe wamoja, ndipo tunasema sirru quwwati umma, siri ya nguvu ya umma upo ndani ya umoja. Kwa hiyo turudishe Uislamu, Waislamu wa umoja wetu, ili gurudumu tuwarithishe watoto wetu Uislamu ulio safi. Ala wasallu ala nabiyikumul huda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai ar-rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyatu as-sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakiran shakiran. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana, Allahumma arham mautana, Allahumma arham mautana, Allahumma arham mautana. Wa salli Allahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.